Baba Mtakatifu Francisko ametuma ujumbe wake uliotiwa saini na Kardinali Pietro Parolin, Katibu wa Vatikani, kwa washiriki wa Kongamano la 9 la Maji Duniani kuhusu usalama wa maji kwa amani na maendeleo unaofanyika huko Dakar nchini Senegal kuanzia Jumatatu tarehe 21 hadi 26 Machi 2022 na ambao umesomwa na Kardinali Michael Czerny, mwenyekiti wa muda wa Baraza la Kipapa la Maendeleo Fungamani ya Binadamu. Papa Francisko katika ujumbe wake anabainisha kwamba anawasindikiza katika tukio hilo la kimataifa kwa sala ili jukwaa hilo liweze kuwa fursa ya kufanya kazi pamoja kwa ajili ya utambuzi wa haki ya maji ya kunywa na usafi wa mazingira kwa kila binadamu, na hivyo kuchangia katika kuyafanya maji kuwa ishara ya kweli ya kushiriki mazungumzo ya kujenga na kuwajibika kwa ajili ya amani ya kudumu, kuanzia kwenye dhana kwamba dunia yetu ina kiu ya amani ambayo ni mema isiyogawanyika. Mwaliko wa Papa ni kwamba kila juhudi ifanywe ili kuijenga kupitia mchango wa kila mara wa wote. Katika hilo ni muhimu kukidhi mahitaji muhimu na kufungamanisha kila mwanadamu. Papa anakumbuka kwamba usalama wa maji siku hizi unatishiwa na uchafuzi wa mazingira, migogoro, mabadiliko ya tabia nchi na matumizi mabaya ya mali ya asili. Maji hayawezi kuzingatiwa kama bidhaa ya binafsi ambayo inazalisha faida ya kibiashara na iko chini ya sheria za masoko, ukweli ambao unapaswa kutikisa dhamiri na kupelekea hatua madhubuti za viongozi wa kimataifa unaohusu hali za watu zaidi ya bilioni 2 bila kupata maji safi au vyoo. Papa Francisko katika hili ametazama athari hasa kwa wagonjwa katika vituo vya kiafya, kwa wanawake walio katika leba ya uzazi, kwa wafungwa, wakimbizi na watu waliohamishwa. Kwa kunukuu kifungu cha Laudato Si, ujumbe wa Papa Francisko unathibitisha tena kwamba ufikiaji wa wema huu ni haki msingi na ya ulimwengu wote, kwa sababu unaamua maisha ya watu. Haki hii pia inahusishwa kwa karibu na haki ya kuishi ambayo imejikita katika hadhi isiyoweza kuondolewa ya utu wa mwanadamu. Katika ujumbe huo unasomeka tena kuwa kuna deni kubwa la kijamii kwa maskini ambao hawana maji ya kunywa. Chini ya mtazamo wa Papa kuna uchafuzi wa mazingira unaotishia usalama, silaha ambazo zimefanya maji yasitumike au yamekauka kutokana na usimamizi mbaya wa misitu. Hivyo basi, wito kwa viongozi wote wa kisiasa na kiuchumi, kwa watawala mbalimbali, kwa wakurugenzi wa utafiti, ufadhili, elimu na wale wanaonyonya mali asili kutumia kwa manufaa ya wote, kwa heshima, uamuzi, uadilifu na kwa moyo mmoja wa ushirikiano. Aidha, kuna marejeo ya mkutano wa tatu wa ulimwengu wa harakati za watu mnamo 2016, na ndiyo matumaini kuwa usimamizi wa maji utaboreshwa hasa na jamii inaweza kusaidia kuunda mshikamano mkubwa wa kijamii na mshikamano kuanzia michakato na kujenga uhusiano. Kwa mara nyingine tena, Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe huo amekazia kuwa maji ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ni urithi wa pamoja unaopaswa kuhudumiwa ulimwengu wote. Amewaalika nchi hizo kwa kuwa na nchi nzuri ya kuvuka mpaka kwa ushirikiano wenye nguvu zaidi, kwamba itakuwa hatua ya mbele kwa amani. Mawazo yake pia yamegeukia mto Senegal, Niger na Naili, kwamba maeneo ni hali ambazo maji yanakumbusha hitaji la udugu, kusimamia maji kwa njia endelevu na kwa taasisi zenye ufanisi na usaidizi pia ni njia ya kutambua zawadi hiyo ya uumbaji ambayo tumekabidhiwa ili kwa pamoja tuweze kuitunza.